Wananchi wa shehia ya Bweleo wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi walalamikia juu ya suala zima la ukosefu wa maji safi na salama, kuchukuliwa kwa maeneo yao ya bandari na ukosefu wa taaluma ya kilimo kwa wananchi, pamoja na uhaba wa walimu wa sayansi katika skuli zao. Wakizungumza na Zinjibartv walikuwa na haya ya kusema.
Nimekuwa mkulima. Changamoto tunazotukabili, ukulima wetu hauna mwongozo. Tunalima kwa mazoea tu, matokeo yake tija tunakosa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto inayotukabili kwa sasa hivi. Wakulima hatuna mtaalamu anaokuja kutusaidia. Kijiji chetu hakina bwana shamba. Inawezekana kupatikana bwana shamba kachanganya vijiji vitano sita. Kwa mfano sisi mwanashamba wetu anatoka Maungani, ukweli hatufai, sababu tunalima Bweleo, bwana shamba mzunguko wake unakuwa mkubwa, hata kaonana nasie muda umeshapita. Kwa hiyo hiyo ndio ya kwanza. Hata wafugaji ndio hivyo hivyo, hakuna msaada wowote wanaopata. Kazi zetu hapa ni uvuvi, na uvuvi vile vile hakuna utaalamu wowote. Tumo katika mradi wa Minai. Mradi wa Minai kazi yake kubwa ni kukusanya mapesa. Pesa hizo wanazikusanya kutokana na utalii, lakini matumizi hayaonekani. Hapo awali tulikuwa tumepanga kwamba, yani Minai imepanga kila baada ya muda ipite vijijini kusaidia shida zilizokuwepo, lakini naona mpango huo umekufa, haupo kabisa. Lakini wao wanaendelea kukusanya mapesa tu kijijini kwetu. Kwa hivyo hiyo ndio shida kubwa sasa hivi.
Matatizo sana maji ndio yanotukabili, mtu mpaka awe na kisima chake mwenyewe, hapo anapanda maji. Kwa wale waliokuwa hawana uwezo wa visima, hiyo ni changamoto kubwa kwa kijiji chetu cha Bweleo. Kwa upande wa elimu watoto wetu wanasoma, wanajitahidi kusoma, hasa kwa kipindi hichi cha uchumi wa bluu, masomo yanotakiwa ya science, na walimu sana naona huku kwa kwetu hakuna mafunzo hayo ya science sana, art. Hizo ndo changamoto kwa upande wa elimu. Maana juzi ndo tumeitwa hapo kwa wanafunzi wetu, naona wote science wamefeli. Kwa hivyo hakuna zile tuition, hakuna walimu wa kufuatilia ambao wale watoto kuwa na kiwango kikubwa cha elimu.
Inazidi kutu nini sasa hivi kwa mwekezaji huyu hapa aliojenga mabati hapo, sababu kuhusu bandari ile kule kwamba tunaweka vitu vyetu wanataka viondoshwe, tusikae pale, hafu wanataka wajengeni sijui panteni sijui ndio mpaka huko majini huko. Kwa hivyo lile hatukufurahikia nalo sana. Sio kama uwekezaji kwa hatutaki au ajira hatuzitaki, tunazitaka, lakini sasa utakuta kwa vile hatua ile hatua alofikia utakutuambia afanye kidogo inatuathiri sisi kijijini hapa. Na vile vile kuhusu habari ya hizi njia hizi alizoachia wana kuna baada ya miaka miwili pengine au miaka mitano sita mbele huko, hii njia alotoa hapa kidogo naona kidogo baadaye inaweza ikaja kufanya athari kidogo, kwa sababu bahari yetu sisi inakuwa inakwenda nini, inakuwa mnyong'onyoko ule chini kwa chini. Na zaidi ya mambo yetu ya uvuvi na vile vile kwa sababu maana kuna kipindi cha nyuma baada ya kuingia huu uchumi bluu huu, rais wetu alitangaza kwamba uvuvi wa nyavu, sijui kuvuta mambo ya madema haya, lakini na shughuli kidogo na zaidi kama sisi watu wa nyavu, si wale watu wa madema waya. Na vile vile utakuta sasa sisi uvuvi tumekubali kwamba tunafanya, na vile vile uvuvi wetu sisi wa kukausha maji haba, lakini huo huo tunapigwa simu tuchukuliwe hivyo hivyo tukamatwe. Na sasa mwezi wa Ramadhani walikuja KM wakaambia sisi tumepigwa simu kutoka kijijini kwetu kwenu, tumetoka Kwale tuamboje kuchukueni nyie. Lakini kwa hali ilikuwa tunaiona, naona sasa iko kwa kuchukueni, lakini sasa mtu anashadidia mchukue hivyo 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 hivyo. Lakini swala kama lile kwa fupi limetokea kidogo.
Kikazi naweza kusema mimi ni mvuvi wa mwanzo na huenda ikawa ni wa mwisho vile vile katika sistimu ya kimaisha na mpangilio wa kikazi, hasa maisha ni mwangu mimi na maisha ya wenzangu wavuvi wote wa kijiji hichi na wanaokuja na nje ya kijiji hichi.
Hatima ya kazi yetu ya uvuvi juu ya mfumko mzima wa masuala ya uwekezaji. Tuna kilio kikubwa kijijini kwetu katika swala zima la uwekezaji. Hili mamlaka husika lazima lilitizame kwa jicho lenye upeo zaidi. Imefika mahali sasa hivi uwekezaji umekuwa unakwenda mpaka katika makazi ya wananchi kwa kauli moja tu ya kwa nini sababu uwekezaji. Diko la kwetu hapa kijijini kwetu Bweleo ni diko ambalo lina eneo, lina nafasi ambayo labda tuseme iko wazi kwa kipindi kirefu, kwa miaka mingi imemilikiwa na mwenyewe mmiliki. Imefika mahali kumeingia uwekezaji, pamefanywa biashara pale pahala ambapo pako sawa sawa na eneo la diko la Bweleo. Wamekuja wenye uwezo wao, wamechukua lile eneo liko sawa juu wa bandari kwa kauli ile uwekezaji. Kwa hiyo wanafanya uwekezaji wao juu, tayari wanaanza harakati za majenzi, lakini target yao hasa watumie sio juu tu, mpaka usawa wa ile bandari yenyewe. Juu washakumiliki na bandari vile vile wanataka kujimilikisha, ni bandari yote nzima. Wavuvi sisi tunapiga kelele, tuna masikitiko, tuna hofu na tuna wasiwasi.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Bweleo Mataka Makame Mataka amesema kuwa kijiji hicho hakina asili ya kilimo cha biashara bali kinajishughulisha sana na masuala ya uvuvi kupitia maji safi na salama. Amesema yanapatikana katika shehia yake.
Kwa kweli watu watakuwa wanazungumza kwa vile mtu anavyoona mwenyewe vinamtosheleza, lakini uhalisia hasa wa hichi kijiji chetu cha Bweleo hakina misingi ya kilimo kama vilimo vilivyo katika vijiji vingine, kwa sababu Bweleo ina asili yake. Asili ya Bweleo ni jiwe. Leo ni kijiji cha jiwe, ardhi yake ya jiwe. Sasa na ikiwa ni ardhi ya jiwe, hao walioanza kulivumbua hata wakaita ikawa Bweleo, ilikuwa ni tabu sana kulima, tabu kuishi, tabu kufanya shughuli nyingine zote za kijamii zaidi ya kwenda baharini. Kwa hiyo wakulima wanajitatavua katika kulima vilimo vya maweni, na kilimo cha maweni sicho kilimo biashara. Kilimo cha maweni kinajulikana, kilimo hichi chungumeko. Utalima mbaazi ndio tulizozikuta, utalima choko, mihindi, mitama. Kwa hiyo asili wale tuliwakuta wanalima. Baadaye wakaingia wengine wakawa wanaanza kulima mihogo. Wanalima viazi vikuu, huitwa viazi tona. Ndio vilimo inapandwa na migomba. Na takriban migomba ilikuwa inapandwa humu Vyamboni, sio maporini.
Aidha, amezungumzia suala zima la kutoza kodi kwa watu wa Minai kwamba liko katika miradi ya utalii na si uvuvi, na ameshalifikisha sehemu husika kwa hatua zaidi.
Mimi sikuwa na la kulichukulia hatua, lakini hili swala la minai wanakuwa wengi wale wenzetu hawataki kulifahamu. Kwa sababu katika kulifahamu swala la minai liko katika mradi wa utalii peke yake. Swala la wavuvi liko katika idara ya uvuvi, na idara ya uvuvi ina mipango yake. Mvuvi anatakiwa akate leseni yake mwenyewe ya kwendia baharini, akate leseni ya chombo kile cha kwendia baharini, huyu ndio atakuwa mvuvi halali. Sasa kusema anatozwa, hilo jambo ambalo mimi sikubaliani nalo, kwa sababu na mimi kwangu halijaja kwa malalamiko, likatakiwa kupangwa mipango. Kamati za wavuvi ziko, na kamati za wavuvi ndio zinaongoza shughuli za wavuvi, na wao walikuwa na wajibu kushauriana na mie au kuulizana kwamba wavuvi wana tatizo hili na hili, ili tutafute njia ya kulitatua, lakini hivyo havifanyiki. Ukweli lipo, na si kwamba kuna mwekezaji kachukua eneo, ila kuna kampuni imeuziwa eneo. Wameuziwa eneo lile na wamiliki ambao hawakuwa halali wa kuweza kufanya hivyo, lakini walifanya. Baadaye mimi nilipojua nikaanza kuchukua hatua zangu mimi mwenyewe za kiserikali, kuarifu vyombo vyangu vya utawala kwamba huku naona kuna jambo hili limejitokeza bila ya sisi wenyewe kuwa na taarifa, na lilipojitokeza limekuja kwa nguvu sana, na walikuwa wanachukua ile eneo la bandari, kwamba walisema waliuziwa mpaka bandari. Nikawaambia mimi si halali, nikawapa vielelezo vyangu wakaviona vya umiliki wa pale, hawa waliosema wamemiliki. Baadaye tukafanya mkutano wa jamii, tukalizungumza, tukalalamikia. Baadaye mimi ikanifata tume kutoka idara ya ardhi na mazingira, nikaenda nayo katika saiti, nikazungumza nayo, Baadaye akaja waziri wa nchi afisi ya makamu wa kwanza wa rais, akaniuliza, nikampeleka pale, tukazungumza na yeye akaanza kutoa hatua zile ambazo tulikuwa tunazifikiria sie.
Naye mjumbe wa sheha wa shehia ya Bweleo Saidi Makungu amezungumzia juu ya suala zima la ukosefu wa misaada kwa waliopatwa na maafa, kutosaidiwa kimaisha pamoja na athari zinazojitokeza kwa wananchi kupitia uwekezaji.
Mmoja nyuma, mwezi wa Ramadhani, mbuyu huu mnauona ulianguka. Baada ya kuanguka huu umekwenda na vyombo vine, kikaemo changu kimoja chenye pima 5 kamili. Tumekwenda kuliko husika, sijui kwenye mifuko ya maafa, sijui nani, mote tuka pita pita. Matokeo yake hatukuambulia lolote. Nashukuru tuliitwa manispaa siku moja huku kwetu. Huko kitu tulichogaiwa, tuligaiwa mchele kilo 10, tukagaiwa mabuku 3, penseli 2 na bolpeni 3, unga ngano kilo 10, mafuta ya kupikia kama lita 2 hivi. Hivyo ndo tulivyopewa. Sisi tulivyopewa hatukuridhika. Sisi watu wa Bweleo, kwa sababu tulikuwa watu wengi sana waliopata maafa mbalimbali, waliounguliwa na moto, waliofanya nini. Tukawaeleza sisi tulichoona, tulichoitiwa hapa, madam sisi kazi zetu ni uvuvi na mtu kaharibikiwa na ngara imekufa, tuliona tutagaiwa alau chochote cha kujisaidia, ambao na sisi tutafute nguvu tupatie alau chombo cha kufanya kazi. Bahati tumekwenda kwenye kamati yetu ya uvuvi, tukaambiwa tuandike barua, tumeandika barua, tumepelekea, lakini hakuna lolote lililotokea mpaka leo hii. Huko tuache hii bandari yetu kama mlivyoiona hii inakwenda zake. Kwa wenyewe wataalamu sijui ndio wanasema mmomonyoko, kwa sababu hii wimbi ilipokuja hii inapiga chini humu, inapiga chini ndio kama hivyo. Ikipiga chini inaondosha huku, ikija mvua kunapanguka, kunaanguka. Kwa hivyo mimi udogo wangu ilikuwa imo humu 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 ndio ilimo humu, leo hii iko huku. Kwa hivyo tunaiomba serikali tufanyie uhifadhi, kwa sababu wao ndio wenye nguvu, wenye uwezo wa kuwatafuta wenye utaalamu wakatuletea hapa. Tunaiomba sana itufanyie uhifadhi, kwa sababu sisi hatuna vya kufanya. Sana sana tutasema tusichukue mchanga, lakini bahari ikaja inakata huku, ikijaa maji dipu kubwa inakata huku, ikaja mvua kunaanguka, hivyo tu inakwenda zake.
Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Zuena Haji, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.